وقل جيء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Baada ya kusoma katika darsa iliyopita kwamba ulimwengu ni kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu, viumbe kwa ujumla vinaitwa kwa jina moja, jina lenyewe ni ulimwengu, al-alam. Na tumesoma kwamba huu ulimwengu, kila kimoja katika vilimwengu kipo sehemu. Kwa hiyo kwa ujumla huu ulimwengu umegawika sehemu mbili. Kuna vilimwengu ambavyo vipo juu na vilimwengu ambavyo vipo chini. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Hapa tunazungumzia viumbe na bado tunaendelea kuzungumza kuhusiana na viumbe. Mtunzi Sheikh Fadil marhum rahimahullahu anaendelea kusema, wayanqasimu aidan, na unagawika ulimwengu vile vile bi'tibari sifati afradihi, kwa kuzingatia sifa za vimoja vimoja vyake, ila qismaini, kwenye vigao viwili. Ulimwengu tulivyougawa kwa kuzingatia mahala tumepata vigao viwili. Pia tukiugawa ulimwengu kwa kuzingatia sifa tunapata vigao viwili, al-alamul kathifu, al-alamul latifu. Kuna ulimwengu mgumu na kuna ulimwengu mlaini. Yani kama ambavyo kwa mfano tukigawa darasa tukasema kuna darasa la 6A kwa mfano na darasa la 6B, inakuwa makusudio ni kwamba umegawa darasa kwa kuzingatia mahala. Kuna darasa la 6A ambalo lipo sehemu yake na kuna darasa la 6B ambalo lipo sehemu yake mbali na sehemu ya darasa la 6A. Hii ni kwa sababu umeligawa darasa la sita kwa kuzingatia mahala. Na pia darasa la sita hilo hilo huwa linagawika kwa kuzingatia sifa. Utasema kuna darasa la sita ambao ni mapocho na kuna darasa la sita ambao ni mabesti. Kwenye darasa la 6A kuna mapocho na mabesti, na kwenye darasa la 6B kuna mapocho na mabesti. Hivyo hivyo ulimwengu ukiugawa kwa kuzingatia mahala, basi ule ulimwengu wa juu itakuwa ni sehemu mbali na ulimwengu wa chini ni sehemu mbali. Ama ukigawa kwa kuzingatia sifa ukasema kuna ulimwengu mgumu na ulimwengu mlaini, hapa itakuwa ni mchanganyiko. Maana yake kwenye ulimwengu wa juu kuna vitu ambavyo ni vigumu na kuna vitu ambavyo vilaini pia, na ulimwengu wa chini kuna vitu ambavyo ni vigumu na vitu ambavyo ni vilaini pia. Lakini ni nini maana ya neno ulimwengu mgumu na ni nini maana ya ulimwengu mlaini? Al-alamul kathifu, ulimwengu mgumu, huwa ma yudbatu bilyadi, ni ambacho kinakamatika kwa mkono, kalbashari, kama vile watu, washajari, na miti, walhajari, na mawe. Kila ambacho kinakamatika kwa mkono, yani inawezekana kukamatika kwa mkono, hichi kinaitwa sehemu katika ulimwengu mgumu. Mnyama yoyote ule, simba, chui, inawezekana ile ngozi yake kukamatika hata kama atakuwa kashakufa. Maji inawezekana kukamatika, moto inawezekana kukamatika, inawezekana ukauweka kwenye mkono japokuwa utaungua. Hivi vitu hivi ambavyo inawezekana kukamatika vinaitwa al-alamu al-kathifu, ulimwengu mgumu, yani ulimwengu ambao inawezekana kukamatika. Na ni nini ulimwengu mlaini? Al-alamu latifu, ulimwengu mlaini, huwa ma la yutbatu bilyadi, ni ambao haukamatiki kwa mkono, yani ambao kikawaida huwa haukamatiki kwa mkono, haiwezekani kukamatika kwa mkono. Kanuri, kama vile nuru, mwangaza, wal ilmi wadhalami, na elimu na kiza. Huwezi ukaikamata elimu, wala huwezi ukakikamata kiza, wala huwezi ukakamata mwangaza, huwezi ukakamata njaa, Wala huwezi ukakamata kusikia, wala huwezi ukakamata kuona, kwa sababu hivi vitu havikamatiki. Kwa hiyo tumepata kwamba kuna ulimwengu ambao unakamatika na ulimwengu ambao haukamatiki, kama ilivyo kwamba kuna ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini. Marehemu Sheikh Fadil rahimahullahu anaendelea kusema, fajamiul aqsami arba'atun, kwa hiyo vigao vyote kwa ujumla ni vinne. Al-alamu al-ulwiyyu al-kathifu, ulimwengu wa juu mgumu, yani kuna vilimwengu vya juu ambavyo vinakamatika. Halafu kuna al-alamu al-ulwiyyu al-latifu, ulimwengu wa juu mlaini, yani kuna vilimwengu vya juu ambavyo havikamatiki kama vile malaika. Halafu kigao cha tatu, al-alamu sufliyyu al-kathifu, ulimwengu wa chini mgumu, yani kuna vilimwengu vipo chini vinakamatika kama vile mtu na mawe. Halafu kigao cha nne, al-alamu sufliyyu latifu, ulimwengu wa chini mlaini, yani vilimwengu vilivyopo kwenye ulimwengu wa chini ambavyo huwa havikamatiki kama vile hewa na mwangaza na mfano wa hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla tumepata kwamba kuna ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini, na huu ulimwengu wa juu umegawika sehemu mbili. Kuna ulimwengu wa juu ambao unakamatika na ulimwengu wa juu ambao haukamatiki. Na ulimwengu wa chini pia umegawika sehemu mbili. Kuna ulimwengu wa chini ambao ni mgumu na kuna ulimwengu wa chini ambao ni mlaini. Sheikh Fadil rahimahullahu anatufahamisha kuhusiana na ulimwengu ili mbele atufahamishe kuhusiana na ule ambaye ni muumba wa ulimwengu. Insha Allahu tutaendelea na hii darsa Mwenyezi Mungu akituafikisha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.